Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqqu fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Leo tuko katika aya ya 109 katika surati al-Baqara, katika somo letu hili la tafsir al-Quran al-Karim. Bado mazungumzo yaendelea kuwazungumzia Mayahudi ambapo kwamba waliokuwepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuelezewa historia yao kuanzia wakati wa mitume wa nyuma. Tayib, atuambia wadda kathirun min ahli alkitab. Hii ni aya ya wana na aya ya nyuma ya 105, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Aya ambayo kwamba yatuonyesha kwamba Mayahudi hawapendi kheri kwa Waislamu, hawapendi kheri yoyote ambayo kwamba kheri kama ile itakuwa ni ya Muislamu. Na vile vile nakumbuka nyuma pia tushafasiri aya kwa maana kama haya, na leo aya ambayo kwamba tuko nayo pia yazungumzia hivyo hivyo. Wadda kathirun min ahli alkitab, watamani au wametamani wengi miongoni mwa watu wa kitabu. Wadda ina maana ya tamanna, ambayo kwamba ni tofauti lakini na tamanna, kwa sababu hurufu ambazo kwamba zatumika kwa maana ya tamanni ni nyingi sana, kina laita, kina hiyo tamanna, zote hizi ni maana ambayo kwamba natarajia. Zingine huwa zina maana kwamba kile unachokitamani chawezekana kuwa, na kuna hurufu ambazo kwamba zikitumika kile unachokitamani huwa hakiwi, au yani ni uzito sana kuwa, kama kutamani kwa laita, laita ala laita shababa yaudu yawm, watamani kitu ambacho kwamba ni ngumu kupatikana au ni baida alwuqui, kiko mbali sana kutokea kitu kama kile. Na miongoni mwa hurufu tamani ni wadda, ambao kwamba wadda ina maana ya mapenzi, ndio asili yake alwud, kupenda. Sasa wadda walitamani kwa mapenzi au kwa matamanio ya kupenda. Kathiru min ahli alkitab, wengi miongoni mwa ahlu alkitab. Ahlu alkitab wanaozungumziwa ni Mayahudi na Manasara. Ndio kauli ambayo kwamba imeshikwa na Malikia na Shafiia na Hanabila, lakini Al-Imam Abu Hanifa yeye kidogo amekwenda tofauti Kuelezea kwamba ahlul kitabi ni kina nani. Yeye asema ahlul kitab ni yoyote yule ambaye kwamba itakuwa amemwamini nabii wa nyuma na amefuata kitabu suhuf, yoyote ni ahlul kitab. Lakini wanazuoni wengi na kauli aljumhur, ahlul kitab ni manaswara na mayahudi. Manasara ambao kwamba ni wafuasi wa Sayyidina Isa na mayahudi wafuasi wa Sayyidina Musa. Hawa ndio ahlu alkitab ambao kwamba hata sheria imeturuhusu kuwaoa. Sheria yaruhusu mtu kuoa ahlul kitab. Ahlul kitab ndi hawa sura ambao kama tumeelezea. Na ahlul kitab Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim amewazungumzia kwa iddatu ayat na kwa iddatu nu'ut. Saa zingine Mola Subhana ahlul kitab huwasifu, saa zingine Mola Subhanahu wa Ta'ala ahlul kitab huwa kashifu. Twasema hivi kwa sababu isifahamike hawa ambao kwamba tuishi nao kwamba ni ahlu alkitab. Wako ahlul kitab, lakini kwa huku kwetu hakuna ahlul kitab, kwa sababu ahlul kitab mmoja katika mafunzo yao hawavai nguo tupu. Tamam, watavaa kwa kujistiri kabisa. Tumeelewana hivyo? Sasa hawa tunaoishi nao sio ahlul kitab. Usiende ukachukua labda Mkristo ukasema ni ahlul kitab nafaa kumuoa, ukaenda ukampiga chuo. Hawa si ahlul kitab ambao kwamba tuishi nao. Tuangalie ahlul kitab ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Mola Subhana amewazungumzia ahlul kitab kwa njia saa zingine ya kuwasifu. Asema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia kwa uzuri kina nani? Kina ahlu alkitab, kwamba wanakisoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala haqqa tilawatihi. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ajawazungumzia tena ahlul kitab kwa ma'radhu dhanb, kwa maonyesho ya kuwa tukana. Asemaje Mola? Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabi llahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Alam tara, hivi uoni, ila alladhina utul nasiban min alkitab, wale walipatwa fungu la kitabu, yud'auna ila kitabillah liyahkuma bainahum, walinganiwa kwa Qur'ani ya Mola ili wahukumiwe bainahum, thumma yatawalla fariqun minhum, kisha wengine wakengeuka. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakashifu ahlul kitab. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala saa zingine ahlul kitab yuwazungumzia kwa mazungumzo ya kuwanadi, ambao kwamba imekusanya adhami wa almadi, kuwasifu na kuwatukana, lakini ikawa adhami iko juu zaidi. Mola azungumzia ahlul kitab, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, walinganiwa waiamini nini? Waiamini Qur'an. Bimaana wao wana kitabu chao ambacho kwamba wakifuata, lakini tatizo ni kwamba ni nini? Ni Qur'ani hawataki kuiamini. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala awalingania tena ahlul kitab, asema qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Vile vile aya za walingania ahlul kitab kwamba waiamini Qur'an. Mola wazungumzia tena ahlul kitab kwamba min ahli alkitab ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billah wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sasa hawa nazungumza hivi na kuonesha hizi aya kuleta sura ambayo kwamba tufahamu kwamba Hawa ambao kwamba tuishi nao sio ahlu alkitab, wakasema kwamba wenyewe waifuata Injili, lakini sio Injili ile ambayo kwamba aliteremshiwa Sayyidina Isa alayhi assalam. Pengine lau ingelikuwa ni ile ile tungewaita ahlul kitab, kwa sababu lau waifuata ile kwa sasa wangelikuwa katika njia ya sawa sawa, tamam, wasingelisema Isa ni mwana wa Mungu lau waifuata ile Injili, kwa sababu Injili ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuwa hawaifuati Injili ndo hawako katika ahlu alkitab, kwa sababu ni kitabu ambacho kwamba wamekifanyia tahrif. Ahlul kitabi wapo, wasema si wapo Ethiopia, katika miji ambayo kwamba wako ahlul kitab, wale ahlul kitabu wenyewe ambao kwamba sharia ya ruhusu mtu kuwaoa, lakini sisi hatufai kuolewa wanawake wetu, hawafai kuolewa na ahlu alkitab. Kwa sababu gani? Mwanamume siku zote ni urahisi kumwingiza mwanamke kwenye laini kuliko mwanamke kumwingiza mwanamume, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa wasema mume kumwoa ahlul kitab sharia ya kubali, lakini mwanamke kuolewa na ahlu alkitab sharia haikubali. Hii ndio sura ambayo kwamba waelezea fukaha. Qawadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum, law watawarudisha nyinyi, min ba'di imanikum kuffaran, makafiri, hasadan, kwa ajili ya hasad. Bimaana nikana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba hawa wajua haki iko wapi, lakini tatizo ni nini? Ni hasadan min indi anfusihim, ni hasad ambayo kwamba iko ndani ya vifua vyao. Tumezungumza nyuma kwamba hawa Mayahudi walitarajia kwamba hunu utumi na makafiri biljumla utateremshwa katika mmoja wa wao. Pengine labda walitarajia kwamba utumi utateremshwa kwa kina nani? Kwa Mayahudi mathalan, au utumi utakwenda kwa Banu, kwa Manaswara au Makureish. Walidhania utumi utakwenda kwao, na naam, utumi umekwenda kwao Makureish, lakini walidhania utakwenda kwa wale swanadidi Quraish, wale mabwana wa Kikureish. Ndio kukazalikana kitu kinachoitwa nini? Hasad. Hasadan min indi anfusihim. Na hasad ni siku zote umuone mwendani wako amepata kitu kama kile ulitamani ukipate wewe, kisha hukukipata, ndio kukazalikana kitu hasad, ukamhusudu. Kwa Mola Subhana aonesha katika Al-Qur'anul Karim kwamba Mayahudi na makafiri kilichowaumiza zaidi mpaka kushindwa kumfuata mtume ni hasadan min indi anfusihim, ni hasad ambayo kwamba iko katika nafsi zao. Watamani, yani baada ya kuwa wameamini wawarudishe katika hali ya kuwa kwao ni makafiri. Na ndio tukazungumza katika wiki zilizopita kwamba hawa jamaa watamani katika maisha yao watu watoke katika Uislamu waingie katika nini? Katika mila zao. Na ndio maana watumie kila njia ya kufanya watu watoke katika Uislamu. Basi hawakutoka katika Uislamu, basi waatane na Uislamu, ubakie uwe ni Uislamu jina. Ndio tukaekewa kila sampuli ya vitu vya hanasa na vitu vyenye kutubabaisha na kutushughulisha, ili tufahamu kwamba nini, kwamba kama hatuwezi kutoka katika Uislamu basi iwe tutabakia ni Waislamu jina peke yake, na ndiyo hali ambayo kwamba leo tuishi nayo.
Min ba'di ma tabayyana lahumul haq, baada ya kubainika kwa wao haki. Haki ishabainika kwa wao na washajua hili ni haki, kwa sababu hasa wao Mayahudi na Manasara tayari kuna habari nyuma kwamba wameambiwa kwamba kutakuja mtumi katika zama za mbele ismuhu Ahmad, na wao walikiamini na wakasema kwamba huyo mtume akija tutamwamini, lakini ikaja kama aya tulivyoziashiria nyuma kwamba wakaahidi kwamba akija huyu mtume watamwamini, kisha wakazitangua zile ahadi zao kwa aya ambazo kwamba tumezisoma. Aw kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Fa'fu wasfahu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume fa'fu, sameheni, wasfahu, na waacheni, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala atakaposhukisha adhabu yake. Mara nyingi Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumza hatta yati Allahu biamri, kinachokusudiwa huwa ni adhabu, na haswa ikiwa nyuma kumezungumziwa makafiri. Ukisoma surati An-Nahli, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema ata amrullahi fala tastajiluhu, ni aya ya kwanza katika surati An-Nahli. Ukisoma sura ya nyuma ambayo kwamba ni surati Al-Hijri, tumelana hivyo utapata ayat ambazo kwamba zinazozungumziwa ni aya ambazo kwamba zawazungumziwa makafiri. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in alladhina ja'alu alqur'ana 'idhin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin. Alhasil, aya Mola Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia makafiri, kisha Mola hajazungumza ata amrullah, si nyuma amesema inna kafainaka almustahzi'in alladhina ja'alu alqur'ana idhin, kisha mbele kwenye surati An-Nahli hajasema ata amrullahi fala tastajilu, imekuja adhabu ya Mola. Bimaana yoyote ambaye kwamba atakengeuka na anaoamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ata amrullah au hatta yati Allahu biamri, asubiri mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala atakaposhukisha adhabu yake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu yula kila kitu ni muweza. Wa aqimu salata, nasimamisheni sala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mutakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, khairi yoyote, tajiduhu inda Allah, mutaipata mbele ya Mola. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna basir, kwa mnayoyafanya ni muoni. Wa aqimu sala, tushazungumzia masala ya iqamatu sala ni namna gani. Iqamatu sala ni mtu iwe yuwaswali kipindi hakimpiti. Wengine wakazungumzia iqamatu sala ni yule ambaye kwamba haitoi swala kwenye wakati wake, huyu ndio yuaitwa au yuambiwa ameisimamisha swala, ambapo kwamba wengi kuna mtihani sana kwenye iqamatu as-sala. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuwazungumzia waumini katika mwanzo mwanzo wa surat al-Baqara, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, wale wanaoamini ghaib, wa yuqimuna as-sala, na wanaosimamisha swala. Kuswali sote twaswali, lakini je, swala tuisimamisha kwa sura ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuisimamishe, ama twaswali tu ni kwa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwataka tuswali, basi mtu ataswali kwa ile sura ambayo kwamba yuwataka yeye. Wengine wakazungumza kwa masala ya iqamatu swala Mtu ajue kuswali kama sura ambayo kwamba yatakikana, bimaana kwa kusimamisha arkani kisawasawa, kusimamisha shuruti, akiswali sura ambayo kwamba yatakikana mtu aswali. Huyu ndio almuqim, huyu ndio yoambiwa ameisimamisha sala. Hizi zote ni tafasiri ambazo kwamba ulama wamezifasiri katika wa aqimu as-salat wa atu zakata, na wakatoa zaka. Masala ya kutoa zaka pia tukaja tukayazungumzia, ambapo kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu na ambapo kwamba imetukabili ni zakatul fitri. Kama hatuna zakatul mal, zakatul mal taban kila moja ni mlango mpana, lakini zakatul mali ni wenye mali ambao kwamba mali zao ima ni wanyama au ni mali iko ndani ya benki, na ni masala mapana, masala ya zakatu almal ambapo kwamba lazima hii mtu atoe leo atakuwa na mali. Lakini kuna na zakatul fitri ambapo kwamba kila mmoja lazima atoe hii, na ni kila ambaye kwamba ameidiriki Ramadhani na akaidiriki Eid ni lazima atoe zakatu alfitri. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zilizokuja kwamba amefaridhisha zakatul fitri kwa mdogo na mkubwa. Tumela sa'an min tamri au sa'an min sha'irin au sa'an min aqit. Ametaja vyakula Mtume kwamba kila mtu awe mdogo awe mkubwa ni lazima atoe zakatul fitri, awe ameifunga Ramadhani awe hakuifunga Ramadhani ni lazima atoe zakatu alfitri. Hata mtoto ambaye kwamba amezaliwa Ramadhani mwezi 30, mwezi 29, kisha kesho Idi pia akaidiriki Idi, lazima kile pia kitoto kichanga kitolewe nini? Zakatu alfitri, ambapo kwamba kuna kiwango chake maalum. Ulama wamezungumza sana masala ya kiwango maalum, lakini kwa miqyas wakwambia ni mil'u kaffai rajulin mu'tadil, ni mtu ambaye kwamba wakati na kati atie mkono kama kwenye mchele au kwenye ngano na nini, basi mara nne ndio muddu, ndio kibaba kimoja. Mil'u kaffai rajulin mu'tadil arba'atu amdad, ambapo kwamba ndio inakuwa ni saa pishi moja, kwa vipimo ambavyo kwamba baadhi ya ulama wamekwenda wamepima sema kwamba muddi ni kilogramu 255 na nukta kadhaa, ambapo kwamba hii ni sasa utaipiga mara nne, ambapo kwamba hii ukipiga mara nne utapata ni kilo moja pengine na kidogo tu. Tumeelewana? Ulama wamekwenda wamesema, lakini wengine wamekwenda wamesema ni kibaba ni nusu na kidogo, ndo pale ambapo ihtiyatan mtu kutoa kilo 2.5, wengine akakwambia ihtiyatan mpaka kilo 3, lakini kilo 2, kilo 2.5 wa mtu ashafikisha nini, ishafika ile mud, na ni jambo ambalo kwamba ni lazima kila mmoja atoe. Wengi katika Waislamu twalipuuzia jambo kama hili, masala la kutoa zakatu alfitri. Tumelana na hadithi zilokuja kwambia somo yako huwa ni muallaq, imetundikwa, kwa sababu fungo utakavyofunga, lakini hautofunga kwa sura ambayo kwamba atakikaniwa ufunge. Lazima kuna zalati nyingi ambazo kwamba umezifanya. Sasa ile zakatul fitri huwa ni sababu ya Mola kuikubali saumu yako, na ina wakati zakatul fitri ambapo kwamba wakati wake kuna wakati wa jawaz, kuna wakati wa ujub na kuna wakati wa karaha. Wakati wa jawaz wasema ni kuanzia Ramadhani mtu aweza kutoa zakatul fitri, kumi la mwisho ili mtu aweza akatoa zakatu alfitri, ni jawaz, yafaa na itakubaliwa. Lakini kuna wakati wa ujub, na ndio afdal, bora zaidi, ni pindi mwezi ukiandama, wa mwezi wa Shawwal ukiandama pale kutolewe zakatul fitri ni wakati wa ujub na ni wakati wa jawaz, ni wa afdal, mpaka imamu mpaka watu kutoka kuswali Idi ni wakati wa ujub, na ndio wakati bora Zaidi mtu kutoa. Kisha kuna wakati ambao kwamba ni karaha, tamam, nao ni kutoa baada ya watu washaswali, ni deni lile walilipa. Ni kana ambao kwamba mtu hakuswali adhuhuri mpaka wakati ukampita akaiswali adhuhuri alasiri, ni lazima aswali. Tategemea kwa nini imempita ule wakati. Umempita kwa kupuuza, atapata madhambi na itakuwa ni lazima aswali. Au amefanya ni udhuru, hana budi, ni lazima afanye, kisha na yofa anu, lakini ni lazima aswali. Basi na zaka pia ni namna hiyo, wakati ukikupita ni lazima uitoe ile zaka. Haya ndio masala ya zaka kwa sura fupi. Kisha kuna masala ya zakatu almal ambayo kwamba ni mlango pana. Kuna zakatu almal, zakatu dhahabi wal fidda, masala zaka za pesa, kuna masala ya zaka za wanyama, kuna masala ya zaka za athimar, matunda haya kwa wakulima, wa atu haqqahu yawma hasadi, na zote zimeelezewa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, Mola subhana kama yutuonesha kwamba hivi ambavyo kwamba twatoa, ile zaka unayoitoa ni amri Mola, lazima uitoe. Ile sadaka unayoitoa, zakatul mali unayoitoa, ni wama tuqaddimu li anfusikum, ni kitu ambacho kwamba wewe umejiwekea wewe mwenyewe, ni kitu ambacho kwamba umejiwekea wewe mwenyewe. Ni kama kitu umetoa senti ukaenda ukaiweka benki, tofauti tu na kuiweka benki huku umeiweka katika benki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Benki hii inaweza kwenda ukatoa zaweza zikaenda zikajepwa au, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukipeleka huwa haukutupa, umekwenda kuweka mahali imehifadhiwa. Lianfusikum tajiduhu inda Allah, Mola atawalipa siku ya Kiyama. Kisha min khairin, khairi yoyote, na tajiduhu inda Allah ni fi dunya wal akhirah, utaipata duniani na akhira. Chochote ambacho kwamba utakitoa sadaka, basi faida yake utaipata duniani na faida yake utaipata wapi? Akhira. Na akhira ni kubwa zaidi kuliko duniani. Tumelana hivyo yote ukatoa sadaka kwa ikhlas, tumelana Mwenyezi Mungu hukufanyia iwadh ya hali ya juu kabisa tu ikhlas, na usitoe kwa kujaribu. Dr. Aidh al-Qarni katika kitabu chake La Tahzan nishawahi kukielezea hichi kisa. Bwana ambaye kwamba alikuwa yuko katika alhab, yuko katika tawafu, yafanya ibada ya hija. Aelezee kile kisa, asema huyu bwana alikuwa ameishiwa, hana tena chochote mfukoni. Mafhumu al-kalam, hija sasa hana chochote mfukoni. Mara pap katika manasikul haji na nini, yuaja pambana na mkufu wa dhahabu, mkufu fakhri ya mkufu, tumelana ya dhahabu. Wewe niambie, umefikia mahala yani mpaka umedua huna chochote, kisha waja pambana na zare kama hilo, utakuwa hali gani wewe? Yule bwana alipoipata ile akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mkufu ameutia mfukoni, ashashukuru Mola amemtoa mahala pa kiza, amempeleka mahala pa mwanga. Mara yosikia mtu yuunadi, waya qada, waya qada, mkufu wangu, mkufu wangu, mkufu wangu, mkufu wangu. Da. Ya Rabbi, sijekani hunu mkufu. Bwana ikawa ni mukhlis na nini, akamfuata yule bwana akamwambia, bwana, mkufu wako ukoje? Akamwelezea sifa za ule mkufu. Mkufu wangu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Jamaa, kila mkufu unavyosifiwa ndo ule ule aliouokota. Akaambia bwana, shika mkufu wako. Yeye alikuwa na shida, ameuokota mkufu. Leo yaja mtu yautaka mkufu wake, kabidi autoe. Akainua mikono kwa Mola, ya Rabb, nimeuregesha uno mkufu kwa sababu yako, liwajhi llah, liwajhika alkarim, fabaddilni khairan minhu, nibadilishie.
Nipe kitu bora kushinda hunu mkufu. Yule bwana akamaliza manasiku la haji, akapanda bahari, chombo cha bahari huyo ikaiwaregea zake. Shekhe amepanda jahazi, bahari ikachafuka, bahari ikachafuka, pigwa na madharba, pigwa na madharba, jahazi ikapasuka. Maskini watoka kwenye mitihani, hana chochote, kisha amepanda jahazi, kisha dharubu za bahari ni namna hiyo, bahari ikachafuka na nini. Yule bwana katika bahari kuchafuka na jahazi kupasuka, akapata ubao akaushika, ikawa sasa iwafuata maji pale yatakapompeleka. Kaenda na maji, akaenda na maji, akaenda na maji, akaenda na maji, maji akampeleka ufuoni kabisa kwenye sahili huko. Akafika ufuoni, ikawa ni mji, akaingia kwenye mji, akapata msikiti, akaingia msikitini. Kuingia msikitini ikawa sasa ni hamamatul masjid, ni mtu hana mahala atakwenda. Akashukia msikitini, akaonekana yachukua mswahafu yuasoma. Kama wewe kumbe wajua kusoma, kwa nini tusikuajiri ukawafundisha watoto wetu? Bwana akaajiriwa, ikawa yuwafundisha watoto kwa malipo, yuwafundisha watoto kwa malipo, ikawa sasa amepata kazi. Mara ghafla ameonekana na karatasi, ikawa yuandika. Kumbe wajua na kuandika, kwa nini tusikuwapatie watoto wafundishe kuandika? Akamwambia ahlan. Akapata na kazi ya kuwafundisha watoto kuandika, akapata kazi ya ualimu, akapata kazi ya kuwafundisha watoto kuandika. Akaonekana ni mtu mwema na mtu makini. Akaambiwa, bana, kuna binti hapa, babake amekufa sio mbali, kwa nini tusikuozeshe binti kama huyu? Akasema fadhalika khair, niozesheni. Bwana akaoza binti kama yule. Wameingia ndani, aupata ule mkufu ameuvaa yule binti, ameuvaa yule binti ule mkufu, akiuangalia ndo ule ule aliouokota. Kaambia, hey, hebu nielezee kisa cha hunu mkufu. Amuuliza binti, akamwambia, bana, hunu mkufu ni wa babangu, aliupoteza hija, kuna mtu akauokota na akamrejeshea hunu mkufu. Ikawa saa zote babangu yaomba Mungu, ya Rab, mruzuku binti yangu mume kama yule, yani mwenye imani kama ya yule alionirejeshea mkufu wangu. Ya Allah, yule bwana akamwambia, ana dhalika rajul, mimi ndiyo huyo huyo mtu. Angalia, alaudhu min Allah, Mola subhanahu wa ta'ala yumpatia badali, mkufu akaupata ukarejea kwake, na akapata na nini, akapata na mke, akapata na kazi. Sasa kitu chochote utakachokifanya kwa ajili ya Mungu lazima Mola atakulipa hapa hapa duniani kwanza kabla ya akhira. Tumelana hivyo, Waswahili wakwambia malipo ni duniani, akhira ni hesabu. Naam, malipo hapa hapa duniani. Ukifanya ovu kama tadinu tudan, haiwezekani kama tadinu tudan iwe hapa duniani kisha iwe hakuna, yani kwa mambo ya maovu, kisha iwe hakuna mambo ya kheri. Ukimfanyia mzazi wako, ukimwangalia vizuri, basi kama tadinu tudan. Wewe ukiwa mtu mzima, watoto wako watakuangalia kwa sura ambayo kwamba ni mzuri wa hakadha. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba tukifanya cha kheri, iwe ni swala, ni zaka, ni chochote, ni kitu ambacho kwamba huwa tunajifanyia sisi wenyewe. Mola hana haja ya swala zetu, Sheikh. Swali raka milioni, Mola hana haja ya swala yako. Si kwamba Mola hawezi kuwa Mola mpaka wewe umwabudu. Tumelala, lau sote tutafikiana tusimwabudu Mola, Mola atabakia kwamba ni Mola tu. Bimaana swala zetu hazimsaidie Mola kwa chochote, bali ni swala ambazo kwamba zatusaidia sisi. Mola ametuwekea ili zitunufaishe sisi wenyewe, na chochote. Hata ukitoa sadaka ni kitu ambacho kwamba wafanya kwa ajili ya nafsi, kwa sababu wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Tumalize hizi aya mbili kwa sababu nataka tukirejea Ramadhani, baada ya Ramadhani tuanze waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Waqalu, walisema hatoingia peponi isipokuwa Myahudi au Mnasara. Tilka amaniyuhum, hizo ni imani zao, tena vijiimani vyao ndio wafanya waamini hivyo. Wao imani yao, wao ndio wako katika haki na hakuna atakayeingia peponi isipokuwa ni wao. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hii nakumbuka kisa ambacho kwamba kilifanyika Masri. Walikusanyikana Mayahudi, wakakusanyikana na Manasara, wakakusanyikana na Waislamu, kwamba ni ipi au ni kina nani watakaoingia peponi. Tumelana hivyo, kina nani watakaoingia. Ikawa mjadala mkubwa wasema ulifanyika Masri, mjadala kama huu. Waislamu wakakaa upande wao, Mayahudi upande wao, Manasara upande wao. Wakaambiwa haya, nani ataanza? Wakaambiwa Mayahudi waanze, kwa sababu Mayahudi ni wafuasi wa nani? Saidina Musa alayhi salam. Anzeni nyinyi, kwa sababu Musa ndo alokuja kabla ya Isa na kabla ya Muhammad. Kwa hiyo anzeni nyinyi kutoa hoja zenu. Wakakataa, sema ha, na waanze Manasara. Tamam, Manasara akasema ha, na waanze ummati, yani Waislamu wafuasi wa Muhammad. Tayib, ikawa ni chance hii Waislamu wameipata. Mmoja akasimama akazungumza, akaufunga mjadala, akasema idha kanat alyahudu dakhilina aljannata fanahnu dakhiluha wa idha kanat an-nasara dakhilina aljanna fanahnu dakhiluha, ikiwa Mayahudi wataingia peponi basi na sisi tutaingia peponi. Liannana amanna bi Musa, kwa sababu sisi tumemwamini nani? Tumemwamini Musa. Kwa kama wao ndio wa kuingia peponi, basi na sisi pia tutaingia. Si nyinyi mmemwamini Musa, na sisi tutaingia peponi. Wa idha kanat an-nasara dakhilina aljanna, ikiwa watakoingia peponi ni manasara, fanahnu dakhiluha, basi hata sisi pia tutaingia. Liannana amanna bi Isa, kwa sababu sisi Isa tumemwamini. Wa in kunna dakhilina aljanna, na ikija kwamba sisi ndio wenye kuingia peponi, falan yadkhulaha alyahudu wala nasara liannahum lam yu'minu bi Muhammadin, hatoingia Myahudi wala Mnasara kwa sababu wao hawakumwamini Muhammad. Akafunga mjadala. Tumelana hivyo, ikawa kwa mantiki kama hili na kwa maneno mafupi akafunga mjadala kwamba sisi kivovote sisi tutaingia tu peponi na nyinyi kivovote hamuingii peponi kwa sababu hamukumwamini nani? Hamukumwamini Muhammad. Ndio hii waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Haya ni maneno ambayo kwamba walikuwa wakiyasema. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, yoyote ambaye kwamba atausalimisha uso wake kwa ajili ya Mola, wa huwa muhsin, na fil hali ya kweli mwenye kufanya uzuri, falahu ajruhu inda rabbi, ana yeye malipo kwa Mola wake, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana kuhuzunika. Man aslama, kana kwamba Mola subhanahu wa ta'ala atuambia wenye kuingia peponi kina nani? Waislamu. Man aslama, inna ad-dina inda Allahi al-islama. Kwa Mola kana kwamba atuambia man aslama, yule aliyesilimu ndio atakayeingia peponi. Lakini Mola akaika nukta, wa huwa muhsin, bimaana sio Uislamu jina peke yake, ni Uislamu mtu atakayefanya nini? Atakayefanya ihsan. Na hapa tunaona kitu kingine, ihsan ni moja katika arkanu din. Sawa, dini watuambie ni alislam, Ni arkanul islami zile, arkanul iman, bimaana usimamishe zile nguzo za Uislamu na uwe na iman, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir bil qadari khairihi wa sharrihi, kisha na al-ihsan. Tumelana hivyo na al-ihsan na al-ilmu bis-saa. Ile hadithi ya Jibril, shai kufanya khutba ya Juma kuieleza hadithi ya Jibril kama makumbuka. Tumelana hivyo, mtu asimame, yani arkanul islami zile sote twazijua, awe na nguzo za Uislamu zile sita, imanu billahi wa malaikatihi mpaka mwisho, kisha awe na al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, ndio hii ni wa huwa muhsin. Tumelana ni ile al-ihsan aliyozungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, na fil hali ya kweli mwenye kuwa na al-ihsan. Na ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, hakika yeye hii ndio ihsan. Falahu ajruhu inda rabbih, ana yeye malipo mbele ya Mola wake. Wala khawfun alayhim, wala hana hofu. Na naam, mtu akiwa na ihsan ya an ta'budu Allah ka'annaka, basi mtu kama hana hofu duniani wala akhira. Ndo pale mtu mpaka yuafikia kufa asema mimi sikumbuki kumaasi Mola wangu. Sawa, huyu ndio alifikia wa huwa muhsin. Tumelana hivyo, akafikia kusema. Na mmoja dharura tuwataje watu wetu na watu ambao kwamba tumewaona waliosema sikumbuki kumwasi Mola wangu. Mmoja aliyosema ni mwenye Badawi. Tumelana hivyo, sema mimi sikumbuki kumwasi Mola wangu. Hebu niambie, mtu ihsani yake ilifikia vipi? Na mmoja katika waliosikika wakisema na waliolipatia huyu msahafu hapo kwamba leo nafanyia darasa tena, leo alikuwa mvae kikoti chake, nimesahau tu. Kuna kikoti ambacho kwamba nimepewa mimi, mmoja katika wacha Mungu na wanazuoni tuliokuwa nao wazee wetu waliosikika kusema mimi sikumbuki kumaasi Mola wangu, na hali ambayo kwamba alikuwa akiishi nayo ya kitasawuf, mimi nilikuwa nikishuhudia, nikienda kwake, nikilala kwake, maana ni nyumbani kwetu. Kwa ni mmoja katika hawa wanazuoni, Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad Umar Dumila. Tumelana hivyo eh? Kwa hiyo wako watu ambao kwamba na mtu akifikia mahala kama hapa ndio la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Niliwaelezea nafikiri wiki iliyopita kisa cha masahaba waliovuka bahari. Tumelana hivyo kwa kutembea juu ya bahari. Kina Al-Ala al-Hadrami wamefika, wataka kwenda kufutahi mji, lazima wapite baharini. Al-Ala al-Hadrami ndo amirul jaish, akawaambia yoyote ambaye kwamba ana yakini na imani yake atavuka hapa. Masahaba ni masahaba shekh, ndo la khawfun alaihim wala hum. Jamaa akapita juu ya bahari. Tumelana hivyo, jamaa wakapita juu ya bahari, ndio la khawfun alaihim. Ndio la khawfun alaihim ni kuanzia duniani. Wewe waishi na maisha, mimi sina shida maadamu na nani, innama ya rabbi sayahdin. Tumelana hivyo, innama ya rabbi, maneno ya nani haya? Sayyidina Musa, Ibrahima, innama ya rabbi, minna, Mola wangu ataniongoza. Hii ndio la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bimaana ni hali ambayo kwamba hata mimi na wewe tuweza tukaipata, lakini bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Ufikie daraja ya al-ihsan, iwe wewe an ta'budu llaha kaannaka, yani wamwabudu Mola kana kwamba huyu Said ibn Jubair. Leo takhtima ya darasa yetu kwa hii Ramadhani, kwa sababu siku zitakazokuja sitopatikana, Mimi na nyinyi tutaonana siku ya Idi insha Allah taala, in kana lilumri baqiya, tutaonana siku ya Idi baada ya labda kutokea hasib. Yani darasa yetu ni mpaka baada ya Ramadhani leo, baada ya leo kikomo kishiko hicho kwenye kufuatilia darasa. Hapo nazungumzia nini? Naam. Naam. Said ibn Jubair. Said ibn Jubair alifanya maradhi ikawa ni lazima akatwe mguu. Kama si Said ibn Jubair ni sahaba mwingine, ikawa lazima akatwe mguu. Madaktari wakamwambia lazima tukupatie dawa ya tetanus, la ya ganzi. Sawa hivyo, vitu vilikuwepo tangu zamani jamaa. Sawa hivyo, sahihi kupigwa sindano tu ya ganzi, ukakatwa mguu uangalie hata habari huna, si ndio? Si ndio hali ambayo kwamba ulimwengu tuliokuwa nao. Basi hizi dawa zilikuwepo zamani, akaambiwa tukupatie dawa tukufishe, bimaana tukupoteze fahamu, tukate mguu. Mguu umefikia mala lazima ukatwa. Anasema yani munifishe, munipoteze mimi fahamu, mukate mawasiliano yangu baina mimi na Mola wangu. Tena mwani mwakata mawasiliano wakati mimi nayahitajia zaidi. La, nisubirini iwe na swali nifikie katika sijida, njoni mukate mguu. Watu walikuwa wakiswali namna gani? Tumeelewana hivyo? Watu walikuwa wakiswali, asema nikifikia katika sijida njoni mukate mguu, bimaana mimi nikifika katika sijida huwa siko ulimwenguni. Ndio wa huwa muhsin. Tumeelewana hivyo? Mtu amefikia daraja wa fi'lan akaja akakatwa mguu, na filhali yuko katika sijida hatambui kama yokatwa mguu. Tumeelewana hivyo? Watu wamefikia mahala kama hapo. Said Abdul Qadir al-Jailani wasema alifikia mahala yuwafanyia ibada, Allah Allah, yamlangania Mola subhanahu, mara atokezwa na Jibrili, yurwa apokewa, atokezwa na nani? Na Jibril alayhi salam, ambia sal madha turid. Tumelana hivi. Jibril amwambia Abdul Qadir Jailani, sema wataka nini Abdul Qadir? Akamwambia mimi sikutaki wewe, mimi namtaka Allah. Watu walifikia mahala kama hapa. Tumelana hivyo. Yote hii ni bala man aslama wajhahu lillah. Sote tumeslimu, sote ni Waislamu, alhamdulillah. Tumezaliwa ni Waislamu na tutakufa fil hali ya kuwa ni Waislamu, lakini wa huwa muhsin. Hii ndio daraja ambapo kwamba kila mmoja atakiwa afanye bidii aifikie. Maashara almuslimin, hili ndio darasa letu la leo, na sikujiandaa sana na hizi aya zetu za leo, ndio mkaona kidogo tumekwenda mururu alkiram. Sikujiandaa kabisa, nimekuja nimeziangalia leo, kwa sababu hii ni wiki mzima ilikuwa tuko katika mitihani katika chuo kikuu. Kidogo ilikuwa nafasi ilikuwa ni ndogo zaidi katika kuzipitia, lakini nafikiri zimefahamika kwa uzuri. Mola tuwafikie. Naam, kama kuna wakati, kama kuna masala, wakati tunao dakika 5 mpaka 10 zikienda mpaka.